Tumpigie Bwana makofi tunapokukaribisha neno lake katika jina la Yesu. Tumpigie Bwana makofi mengi katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu mwaminifu, yu tayari kunena nasi siku hii ya ajabu ambayo ametupa maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Najua Waisraeli wakati mmoja waliambiwa, walitamani kuwa na Mungu, na wakasema Bwana Musa ndiye anenaye na Mungu kila wakati. Na Musa alipowasilisha kilio chao kwake, kwa Mungu, Biblia yasema ya kwamba waliambiwa wajitakase na waenende mbele za Mungu na Mungu atawazungumzia. Lakini wakati wa kumgoja Mungu ukawa mgumu kwao kiasi ya kwamba hawakuweza kustahimili kumgoja Mungu ili aweze kuwanenea. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kuleta wakati wa Roho, wakati ambapo ananena na watu wake kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa kuwa wakati ule wa wana wa Israeli aliwanenea ana kwa ana ama wakiwa uso kwa uso wakionana. Na hivyo wakati alipokusudia kuja na kukutana na wao na kunena na wao, kuja kwake hawakukungoja, kwa sababu kabla ya kuja kwake kulikuwa na upepo mkali, kukawa na gurumo za radi, kukawa na umeme, lakini Mungu hakuwa amefika kuja na kunena na wao. Siku hii ya leo umefika na umemgoja Mungu. Labda wewe umemgoja katika sifa hujamuona, umemgoja katika maombi na kila jambo lingine, labda hujamuona, lakini yeye yu tayari yuaja na anaenda kunena na wewe siku hii ya leo kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo ni wakati wako kuandaa moyo wako na kumwambia Mungu akusaidie katika hali ya kuweza kumgoja kupitia kwa lake. Ni makosa gani Waisraeli walipoambiwa wajitakase walioyafanya? Biblia inasema ya kwamba wao waliosha nguo zao za juu kwa chumvi na kwa magadi. Kwa hivyo walijitakasa juu, hawakutakasa mioyo yao. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anakuja kunena na wao, hawangeweza kustahimili kunena na Mungu. Nataka kukuambia hivi mpendwa, jinsi unavyoishi na wakati huu wa sasa, Mungu anaenda kunena na wewe kwa njia ya ajabu. Mgoje, kwa kuwa kupitia kwa Roho wake Mtakatifu anaenda kunena na wewe. Tuinamishe nyuso zetu mbele za Bwana tunapombariki mtumishi wake katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina kuu la Yesu Kristo, twainamisha nyuso zetu mbele zako, twasema wewe unastahili katika kunena na watu wako Bwana, watu wako wakugoja kwa njia kuu katika jina la Yesu. Tuomba Bwana uweze kunena na mioyo yetu. Tuomba Bwana ukabadilisha maisha yetu. Tuomba Bwana ukatupa nafasi ya kuwa wasikivu tukiwa mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uinuliwe na uhimidiwe kwa sababu umemwandaa mtumishi wako kwa njia ya ajabu. Na siku hii ya leo Bwana, nasi kama kanisa tumemweka wakfu ili aweze kulileta neno lako kadri ya vile Bwana umemwandaa. Uinuliwe na uhimidiwe Bwana, wewe uliye kiongozi wa kanisa, uliyeandaa kunena na kanisa lako. Naomba ya kwamba kila moyo na kila sikio la mpendwa aliyeko mahali hapa na yeyote anayesikia sauti hii akiwa nje, naomba ya kwamba masikio yake yakasikia makusudio na malengo yako katika jina la Yesu Kristo. Ukambariki yeye uliyekusudia, ukambadilisha mawazo yake yeye uliyekusudia kumbadilisha, ukainua Bwana walionyenyekezwa na shetani. Bwana wa mbinguni, naomba ya kwamba neno lako likalete tofauti maishani mwa watu wako. Naomba Bwana pia ya kwamba mtumishi wako asimamapo, ukampa ulimi wenye usemi, ukampa mawazo yenye kumbukumbu, Roho wako Bwana akawa juu yake. Uinuliwe Bwana kwa kuwa Na kumtayarisha, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumemwombea tukimbariki. Kila mtu aseme amen. Siku hii ya leo tuko na chairman wa vijana ambaye ni ndugu wetu David Kageni. Tuunganishe mikono yetu tunapomkaribisha katika kutuletea neno la Mungu. Welcome our brother David Kageni in the name of Jesus. Tuongeze makofi mengine mpaka aweze kufika mahali hapa. Karibu sana katika jina la Yesu. Welcome in the name of Jesus. Tumuongeze makofi mengine katika jina la Yesu.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Nifanye hivi kama unaniona, niinulie mkono mwingine, pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Ongezea Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema ya kwamba yeye anaishi katika sifa za watu wake, kwa hivyo anasikia vizuri akiwa mahali hapa. Muongezee makofi Yesu wetu, maana yuko mahala hapa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki. Tunaposikia neno, naomba tuketi. Amen. Kwa majina yangu ni kama vile our elder ametaja, naitwa David Kageni Kimani ya kuzaliwa, na pia mimi ni wa Yesu, ni marafiki, na katika hii nyumba ni David Kageni wa Kahure, na nashukuru Mungu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Namuinua Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya utukufu na nguvu zake juu ya maisha yetu. Amekuwa mwaminifu. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba nilifurahi waliponiambia ya kwamba na tuingie katika nyumba ya Bwana yetu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakati tuko katika nyumba ya Bwana wetu, ninashukuru na najua kwamba yu mahali hapa. Bwana apewe sifa. Na yu tayari kutulisha siku ya leo. Ambao wanatufuata katika mitandao ya online, tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Najua wengi wanatutazama na hudumu nikiwa chini ya mchungaji kiongozi Reverend Kahure. Bwana apewe sifa. Na hapa ni Full Gospel Churches of Kenya, Karagita Main Branch. Bwana apewe sifa. Situmpe Bwana makofi mazuri. Amen. Nashukuru Mungu maana wakati niliambiwa nitaleta neno la Mungu, nimekuwa nikimuomba Mungu nikimwambia mimi sina ya kusema kwa wana wako. Na kila wakati Mungu unapoandaa wana wako, unawaandaa na kuwapa kupeana neno katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ninajua kwamba Bwana ako na neno juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu, juu ya ulimwengu na watu wote kwa jumla katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Naomba tuendelee kwa pamoja, maana Mungu wetu ni mzuri. Tuendelee kuzungumzana. Nikisema Bwana apewe sifa, nionyeshe tuko pamoja. Bwana apewe sifa. Amen. God bless you so much. Kwa hivyo wakati nilikuwa namuomba Mungu, nikawa na msukumo ambao ulikuwa ndani yangu, Mungu akiniambia I want to take the church to another level. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ujumbe wangu ni ya kwamba moving to the next level. Praise the name of the living God. Najua kuna kuwaga na changamoto kila wakati mwanadamu anataka kufanya mabadiliko, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu humwezesha, na ni lazima tupigane vita vizuri vilivyo vya imani wakati wa kuingia katika kiwango kingine. While moving to the next level, lazima tung'eng'ane. Bwana apewe sifa. But God is purposed. Mungu amekusudia to shift the church to another level. Mungu anapeleka kanisa katika kiwango kingine. Mungu anakupeleka personally katika kiwango kingine. Na ninajua kwamba tukimaliza Mungu atakuwa ameinua kanisa kwa jumla katika kiwango kingine. Naomba tuendelee na ndugu Mwariri ambaye atatusomea. Kwa hivyo nataka utusomee katika Mark 10 46 and 47.
Ama useme from 46 mpaka hiyo mwisho yake, hiyo ya 10. From 46.
Marko 10 mstari wa 46. Tusome. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Bwana akubariki sana. Nataka kuamini ya kwamba ni hadithi labda umewahi sikia, lakini maandiko ya Mungu inasema Mungu hulifanya neno lake jipya kila siku. Na ninaomba Bwana siku ya leo aifanye neno lake kuwa na upya ndani yake katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba siku moja Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake na pamoja na kundi lililokuwa kubwa, maandiko inasema ya kwamba akawa anaingia Jeriko. Na wakati alikuwa anaingia Jeriko, maandiko inasema ya kwamba katika njia, kando ya njia kulikuwa na mtu mmoja. Maandiko inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa ni mtoto wa Timayo na jina lake alikuwa anaitwa Bartimayo. Na maandiko inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa hawezi kuona tangiwa kuzaliwa. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa kipofu. Praise the name of the living God. Na maandiko inasema ya kwamba akasikia. Praise the name of the living God. Maandiko inasema akasikia kwamba Yesu anapita, Yesu mwana wa Mungu anapita karibu na yeye. Nataka kukwambia kwamba kuna wale watu ambao wanakuwa disabled, na akiwa disabled Mungu humpa njia ingine ya kuwa able. Praise the name of the living God. Na sijui kama umewahi ona mtu ambaye amekatwa mkono wa left, mkono wa right unakuwaga na nguvu sana. Praise the name of the living God. Yawezekana Bartimayo alikuwa amekaa pale, na wakati alikuwa amekaa pale hangeweza kuona kwa macho ya kawaida, lakini kwa kusikia, maandiko inasema ya kwamba alikuwa amebarikiwa na njia ya kusikia. Na Biblia inasema ya kwamba akiwa amekaa pale, maandiko inasema akasikia ya kwamba Yesu mwana wa Daudi anapita. Amen. Praise the name of the living God. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa ameishi pale, akibebwa kila asubuhi, akipelekwa pale, akiwekwa chini na kuomba pesa. Maandiko inanionyesha ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Bartimayo alikuwa stuck, alikuwa amekwama for long kwa sehemu moja. Praise the name of the living God. Na wakati alisikia ya kwamba Yesu anapita, akajua this is my time, I have to go to the next level. Praise the name of the living God. Yesu wetu yuko mahala hapa na anataka kupeleka watu wake katika next level, lakini lazima tufuate vile huyu mtu wa Mungu ananifurahisha, maana alifuata. Maandiko inasema ya kwamba wakati alisikia alinyamaza hadi wakati Yesu alipokaribia mahali alikuwa ameketi, mahali alikuwa ameketi for long, maana maandiko inasema ya kwamba alikuwa stuck. Amen. Mara nyingi tumekaa mahali pamoja na tumekaa tumekwama mahali pamoja, na Yesu anakuja tunakosa kujua majira, lakini hii ndiyo majira ya kujua ya kwamba Yesu wetu anapita na anataka kutupeleka kiwango kingine. Praise the name of the living God. But before we move to the next level, kuna kuwaga na consequence.
Bwana apewe sifa. Lazima kuwe na vita, lazima kuwe na kung'eng'ana. Maandiko inasema ya kwamba Richa alikuwa amekaa pale, hakuna angeweza kumsaidia kwa kumpa sight yake ama kuona mara tena. Akajua huu ndio wakati mzuri, wakati Yesu anapita. Maandiko inasema ya kwamba huyu mtu wakati alikaa pale na wakati Yesu alipita, akapasa sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi. Amen. Kuna jina ambalo tumepewa, jina ambalo ni kutupeleka to the next level, na hii jina ni jina la Yesu. Praise the name of the living God. Nafurahishwa na huyu mtu wa Mungu, maana wakati alijua majira hakunyamaza, licha ya kuwa watu walimkataza. Amen. Watu walimkataza kupanda to the next level. Ni watu wengi wamekukataza kupanda to your next level. Praise the name of the living God. Lakini nilikuja kukuambia haya ndiyo majira ya kupanda to the next level. Licha ya kuwa watu wamekukataza for long, lakini hii ndiyo majira ya kuambia nimejua Yesu wangu amejua yale ambayo nimekuwa nikipitia. Amen. Maana huyu mtu alikaa pale, na wakati alikaa katika kando ya barabara, hakuna mtu angeweza kuelewa uchungu wake. Amen. Na wakati Yesu anakuja kumsaidia, ndipo watu wanamkataza. I know umekuwa mahali pamoja na watu wamekuongelea. Nimekuja kukuambia wakati Yesu anapita, jua ni majira yako ya kuenenda to the next level. Na haijalishi watu wanakuvuta lini, wacha wakuvurute, but I will go to the next level. Haijalishi wanasema nini, I will go to the next level. Haijalishi nimekaa pale muda mgani, hakuna aliyenisaidia. Yesu Kristo ndiye aweza kunisaidia, na sitashangazwa, sitasimamishwa na hawa wanadamu. Ninajua ya kwamba this is my time to go to the next level in the name of Jesus. Bwana apewe sifa. Huyu mtu ananifurahisha, maana alijua neno moja kutoka kwa Mungu yaweza badilisha majira yake, yaweza badilisha yake, yaweza badilisha kuona kwake katika jina la Yesu. Mpendwa, nilikuja kukwambia mahali umekaa for long, usikubali yeyote akukatize to move to the next level in the name of Jesus. Najua kuna mtu ambaye alikuja hapa kwa ajili ya neno la Mungu, maana anajua that word of God will move me to the next level in the name of Jesus. Mungu hapa na anauliza, ni nani huyo anaitana? Ni nani huyo moyo wake umeinama na anazuiwa na wanadamu? Nataka uinuke siku ya leo useme, I am here, nimekaa na sijaiona msaada. Siku ya leo ni siku yangu to move to the next level in the name of Jesus. Mungu anataka kupeleka watu wake, wale ambao watasikia neno. Bartimayo akasikia neno la Mungu na akaliamini. Amen. Wakati mwingi tumesikia neno la Mungu na tumepuuza. Nilikuwa naona disciples hawakutambua majira. Wale watu ambao, maana maandiko imesema Yesu alikuwa na mkutano mkubwa, hawakutambua majira. Ni vizuri kanisa tutambue majira ya kwamba Yesu wetu anapopita ni wakati wa kutolewa from the starting point to another point, because we are moving to another level in the name of Jesus. Bwana apewe sifa. Haijalishi watu wamesema nini, haijalishi watu wamekupiga vita namna gani, haijalishi watu wanakukataza. Maana mara nyingi sisi tumeconcentrate na watu. In this point tumeconcentrate na watu, tunataka kupanda to the point, to the next level, lakini watu wanaongea na huku wakituambia wacha, huyu ni mfalme, wacha kutupigia kelele, be like Bartimayo, wacha wakuvurute, but my purpose ni kumove to the next level katika jina la Yesu. Wachana na watu waongee watu. Hey, praise the name of the living God. Do you know the role of people? Unajua kazi ya watu katika haya maisha ni ya kukutenganisha usiende to the next level. Amen. Na wakati wako mwingi unafaa kuwa ule wa kutazama kile ambacho Yesu alikuitia. Mungu anataka kanisa ambalo litaenda to the next level regardless what. Amen. Bwana apewe sifa.
Unafurahishwa na neno la Mungu, maana neno la Mungu lilikuwa mwanzo wa dunia, na hili neno ndio linaweza kutupeleka. Ni lazima tuwe na wingi wa neno ambalo ni tiketi ya to move us to the next level. Amen. Praise the name of the living God. Watu watajaribu kukunyamazisha. Ni mara nyingi watu wamejaribu kukunyamazisha. Ukienda kusema hivi, wanakwambia tazama hivi. Lakini nimekuja kukwambia usikubali kuwa silenced again. Usikubali kunyamazishwa. Maana haya ni majira ya kuenenda to the next level. Maandiko katika Wahibrania 12 mstari wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba tuko katika mbio. Amen. Tuko katika mbio, na wakati tunakimbia, maandiko inasema ya kwamba malengo ya shetani na wanadamu ni kututoa katika hii mbio. Lakini nilikuja kukwambia usikubali mtu yeyote kukutoa katika hii mbio. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. Tuko pamoja wapendwa. Usikubali kutolewa katika hii mbio ambayo tumekimbia, mbio ya imani. Maana Bartimayo hakupea watu nafasi. Maandiko inasema ya kwamba alipiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie, naye Yesu ni mwaminifu. Maandiko inasema anytime unaamini neno la Mungu, maana Bartimayo alikuwa amemwamini Mungu, Yesu anakupa attention. Because the Bible says watu walikuwa wanang'ang'ana kumzuia kukuja kwa Yesu, lakini naye Yesu akasimama. The Bible in K, what do we call it? King James Version inasema ya kwamba Jesus stand still. Jesus stood still. Praise the name of the living. Yesu akasimama. Na wakati Yesu alisimama, Bartimayo akajua this is my time. Na hata wa sasa nimekuja kukwambia Yesu amesimama. Attention yako nyingi usipee wanadamu ambao wanakwambia usiruke to the next level. Jua ni wakati wako, tabua majira, lazima tuingie by fire by force, tunaenda to the next level whether the devil like it or not, whether watu wanataka ama wasipende, tunaenda to the next level in the name of Jesus. Ambia familia ambayo inakataa uende to the next level ya kwamba nitaenenda to the next level. I'm very sorry, lakini lazima mni understand, maana ninajua neno la Mungu linasema ya kwamba lilikuwepo tangia dunia ilipokuwa inaumbwa. Praise the name of the living God. Neno lilikuwa lina exist, na hilo neno ndiyo nguvu zetu. Kwa hivyo ukiwa na neno, you have got everything. Praise the name of the living God. Hakuna mlima huwezi panda. Na kwa hivyo ninataka tutambue ya kwamba majira ni haya ya kuenenda to the next level. Praise the name of the living God. Either spiritually, either na mambo ya kawaida, lakini we are going to the next level. Amen. Praise the name of the living God. Watu hawaweza kupea majina, maana Bartimayo walikuwa wamemgeuza jina na walikuwa wanamuita kipofu. Praise the name of the living God. Na ninashukuru Mungu maana Yesu anapokupeleka katika level ingine, majina yote uliobandikwa na wanadamu hugeuka na unapewa majina mapya. Bwana apewe sifa. So nimekuja kukuambia don't quit in the race. Usiondoke mpendwa. Licha watu wanakuvuta, licha hali inakuvuta, licha mambo mengi ya dunia yanakuvuta, lakini be purposed, ukijua ya kwamba lengo langu ni to move to the next level, to shift to the next level. Praise the name of the living God. Jambo ambalo limenifurahisha mahali tumesomewa na ndugu yetu Mwariri ni ya kwamba wale watu walikuwa wanamkataza, Yesu akasema ya kwamba muachieni yakuje. Praise the name of the living God. Yesu akatumana, na maandiko inasema ya kwamba wale watu ambao walikuwa vipofu wa enzi zile walikuwa na, what do we call it? Walikuwa na vazi, na hilo vazi lilikuwa linaonyesha huyu mtu ni kipofu. Maandiko inasema ya kwamba huyu mtu wakati alitambua ni majira ya kuenenda to the next level, hakuenda na ile garment. Maandiko inasema ya kwamba aliivua. Ni wakati kanisa wa kuvua mavazi yote ambayo yametuvuta chini, ambayo yametugandamiza, ambayo yametufanya tukae katika hali moja. Na maandiko inasema ya kwamba Bartimayo akaruka. Amen.
Haleluya. Sijui ni wangapi wako na Biblia ya Kiswahili. Inasema alifanya nini? Aliruka, because alikuwa anaruka from one glory to another glory. Praise the name of the living God. Lazima turuke wakati Yesu anaitana, tutoke katika hali ya giza tuingie katika mwangaza ambao anatuitia. Amen. Maandiko inasema ya kwamba tangia enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu hujitwaliwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu hujitwalia. Praise the name of the living God. Kwa hivyo mimi nikiangalia mbele zangu kanisa, naona watu wenye nguvu. Amen. Na ni lazima tujitwalie utukufu wa Mungu na glory ya Mungu to the next level na nguvu. Amen. Usikubali kuhangaishwa na wanadamu. Usikubali kuhangaishwa na hali. Usikubali kuhangaishwa na mambo ambayo yanaonekana kwa macho ya kawaida. Praise the name of the living God. Maana Biblia inasema ya kwamba the just shall live by the faith. Praise the name of the living God. Wenye haki wataishi kwa imani. Sisi tutasurvive kwa imani. Sisi wenye haki tutaruka kwa kiwango kingine kwa imani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Bwana apewe sifa. We are overcomers. Praise the name of the living God. No matter what, nilikuja kukuambia wewe ni mshindi juu ya washindi, na Mungu anakusudia umove to the next level. Amen. Hey. Siku moja wana wa Israeli, na ni vizuri tusome haya maandiko. It is good we read in Deuteronomy 1:6-7. Mwariri utatusomea. Maandiko inasema ya kwamba wakati Mungu alitazama kilio cha wana wa Israeli, maandiko inasema ya kwamba akatuma Musa aende awatoe, na wakati aliwatoa akawatoa Misri akawapeleka katika nchi ya Kanani. Lakini kabla hawajafika katika nchi ya Kanani, wacha tusikie neno la Mungu.
Kumbukumbu la Torati 1:6-7. Bwana Mungu wetu alituambia huku Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Amen.
Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati.
Amen. Bwana asifiwe. Maandiko inasema wakati waliingia katika jangwa, wakafika mahali kulikuwa na mlima wa Horebu, na maandiko inasema ya kwamba walizunguka huo mlima for 40 years. Praise the name of the living God. Na wakati walizunguka, maandiko inasema ya kwamba wangeenenda, wakienenda na safari, jioni wanajikuta pale walipowakisha moto ni pale pale, maana walikaa in the same position for long. Praise the name of the living God. Na maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu likamkujia Musa na akamwambia, enenda uambie wana wangu wa Israeli ya kwamba imetosha, imetosha kukaa katika mlima Horebu. Bwana apewe sifa. Nilikuja kukutangazia mpendwa, katika hali yako ya kawaida, imetosha, imetosha. Labda unajikuta unafanya the same thing kuanzia January mpaka December na hauna mafanikio. Nilikuja kukuambia Mungu anasema ikitosha, imetosha, maana wakati wake na majira yake yamefika to shift you to the next level. Praise the name of the living God. Mungu anaenda kutoa wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba wakati walisikia hilo neno wakaelekea katika mlima wa Mori. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ni wa ajabu na makusudio yake ni tusikae katika mahali pamoja tukifanya jambo moja, lazima to shift to the next level. Bwana apewe sifa. Na ni matarajio yangu ya kwamba hapa kuna mtu ambaye anasema ya kwamba nimekaa mahali pamoja for long, lakini neno la Mungu limekukujia kukuambia ya kwamba Mungu amekusudia to shift you to another level, either spiritually anakupeleka katika level lingine katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu ni mwaminifu. Neno la Mungu ni la kuaminika wapendwa, Na neno la Mungu ni la kweli. Kwa hivyo anapotuambia kwamba his purpose kutupeleka katika level lingine, ni vizuri kuamini ya kwamba yuko mahala hapa, anangojea upase sauti ukimwambia Yesu, nimekaa katika hali ya kawaida, hali moja kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia mwaka ukuja, mwaka unaokuja na ule mwingine na ambayo imepita, nimekaa katika hali moja. Mungu anakupeleka katika hali ingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Ningetaka tutazame neno katika Yeremia 12 mstari wa 4 na wa 5. Yeremia 12 mstari wa 4 na wa 5, tuone jinsi Yeremia aliweza kuenenda mbele za Mungu na kupeleka tetezi, lakini Mungu ako na jibu la kila jambo, na ile jambo labda itatusaidia ni kusikia kutoka kwa Mungu. Any answer from the Lord ndio itakayotusaidia. Amen.
Yeremia 12 mstari wa 4 na wa 5. Hata lini itaomboleza nchi na kukauka majani ya nchi yote? Kwa ajili ya mabaya yao wakaao ndani yake. Wanyama wameangamia na ndege pia, kwa sababu walisema, hatutaona mwisho wetu. Mstari wa 5. Ikawa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi?
Amen. Fikisha hapo. Praise the name of the living God. Huyo ni Mungu ananena na Yeremia na anamwambia kwamba Yeremia alikuwa ameenda mbele zake na tetezi. Kama vile tunatazama dunia na tunashindwa, kwa nini wenye dhambi ndio ambao wanafaulu? Kwa nini wenye dhambi ndio ambao wana mambo yao yanaenda vizuri? Praise the name of the living God. Na Yeremia akaenda na tetezi. Na hata ikafika mahali alipofanya solution na kusema ya kwamba Mungu umewavuta kama vile kondoo huvutwa kwa yule anayeichinja. Praise the name of the living God. Naye Mungu akamtazama, akaona muda mwingi wa Yeremia ametupa akitazama wenye dhambi wa dunia. Amen. Lakini Mungu akamwambia maneno ambayo tumesoma ya kwamba muda wako mwingi unapoteza ukipigana na watu wa miguu. Amen. Ni wakati mwingi tumepigana vita za watu ambao wanapigana na miguu katika territory ya jeshi ama kwa serikali ambayo huwa inapigana na fujo. Wakati fujo inatokea mahali fulani, huwa wanatuma askari ambao wanatembea miguu. Praise the name of the living God. Na wakishindwa, wanaenda wanaachilia wale wa farasi. Praise the name of the living God. Maana farasi hutumwa penye kuna fujo. Na maandiko inasema ya kwamba umeshindwa kupigana na watu ambao wanapigana na miguu, ambao wanatembea na miguu. Praise the name of the living God. Utawezana je? Utawezana kupigana na wale wa farasi? Praise the name of the living God. Mungu anakusudia tutoke katika hali ya kawaida, hali ya chini, tuingie katika hali ya juu. Praise the name of the living God. Mungu wetu anakusudia tuingie katika level ya kupigana na farasi. Praise the name of the living God. Lakini pale sisi kama Wakristo mara nyingi tumevutwa na mambo ya chini. Praise the name of the living God. Unaangalia mambo ya kawaida, labda umekosa school fees, labda katika hali yako ya kazi promotion zinafanywa, unaachwa na unaanza kunugunika ukisema kwa nini ni wale ambao hawaamini Mungu ndio wanapewa promotion. Nilikuja kukuambia kwamba Mungu anakuandaa na ili ushift to another level ambayo ni ya kupigana na farasi. Praise the name of the living God. Mungu anataka watu wake waingie katika level ingine ambao wataweza kuwa na mbio kama farasi katika jina la Yesu. Wakati tutaingia katika level ya farasi, mambo yatajiweka, yaweza kuwa na ugumu wakati tunapigana na askari wa miguu, lakini Mungu anatutazamia tuingie katika level ingine ambapo tutaweza kukimbia katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba wale wanaomwamini Mungu atawapea nguvu mpya, watapanda Kama tai nao hawatachoka. Mungu amekusudia kutupeleka katika level ya juu ambapo atatupa nguvu kama tai, tutapanda juu na hatutachoka katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo nafurahishwa na Bartimayo. Turudi pale kwa Bartimayo. Wakati alitambua ya kwamba hawa wanaomvuta ni jeshi la kupigana na miguu, akajua nina move na nina shift to the next level, ile level ambayo ni ya farasi. Praise the name of the living God. Na ninafurahishwa na Yesu, maana hakumwacha hivyo, alimtimizia haja za mioyo yake. Wakati tutaingia katika level ile ambayo tumeshinda wanadamu, lazima Mungu atatimiza haja za mioyo yetu. Praise the name of the living God. Na haijalishi umekaa muda mgani, haijalishi wamekuvuta kwa muda mgani, haijalishi umekataliwa kwa muda mgani, haijalishi umekaa kipofu kwa muda mgani, lakini wakati wa Yesu ukifika, praise the name of the living God, utafurahia siku zako. Maandiko inasema wakati Yesu alimponya, aliingia ndani yao na wakaenenda pamoja. Kwa hivyo safari ilikuwa rahisi. Praise the name of the living God. Mahali ambapo tunang'eng'ana ni hapa tu. Nisaidie kuhubiria mwenzako, mwire no haha, no haha turang'eng'ana. Praise the name of the living God. Tukiingia to the next level, mambo yatajiweka. Maana naona mtu ambaye maisha yake yalikuwa mazuri, wakati aliingia in the next level, ni majira ya kuingia in the next level katika jina la Yesu Kristo. Labda saa zingine umesukumwa na hali na hata kuomba inakuwa shida. Ninataka uingie next level hata wakati umesukumwa na mambo na unasikia hauna nguvu ya kutamka, unafungua moyo wako na unasema kama Daudi, ate ngoro yakwa goca Jehova. Katika jina la Yesu unanena na moyo katika jina la Yesu, na unaweza kushinda hawa footmen. Unaingia katika vita vya farasi ambazo Mungu anakusudia tuingie in that level katika jina la Yesu. Labda umeshindwa na mambo ambayo kwa hali ya kawaida unaona ni ngumu, lakini kwa Mungu anaona kama ni foot soldiers. Praise the name of the living God. We are moving in a position where tutakimbia kama farasi. Praise the name of the living God. Na wakati tutakubali kuingia katika yale majira, mambo yengine hayatakutusumbua katika jina la Yesu Kristo. Umepata challenges za maisha na unafika mwisho, ninakwambia that as foot soldiers, ama hiyo hali ni ya foot soldiers. Kuna mahali tunaingia, tunaenda kupigana vita, na hizo vita ni za farasi. Wakati tukubali kuingia to another level. May God help you to enter into another level. Mungu asaidie watu wake. Praise the name of the living God. Na tuwe na watu katika kanisa ambao watakubali kuingia into the next level katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Naomba tuwe na wakati mzuri wa kumuomba Mungu atuingize into the next level, majira ya next level katika jina la Yesu. Mwambie nimeremewa, lakini ninajua ya kwamba neno lako moja laweza kubadilisha hali yangu. Neno lako moja laweza kutoa boundaries ambazo zimewekwa mbele zangu. Neno lako moja ukiliongea Bwana limeshinda rakundi na makutano ya watu katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu miwili katika jina la Yesu. Let's stand up please in the name of Jesus. Tuwe na wakati mzuri wa kumwambia Bwana atuingize katika haya majira mengine, atuingize katika kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, ninajua kwamba nimeishi mahali pamoja kwa muda mrefu, lakini ninataka unipeleke to the next level. Ninajua kwamba nimeonekana nikiwa mahali pamoja kwa muda mrefu, lakini ninataka unipeleke to the next level. Najua nimekuwa nikifanya maombezi ambayo ni the same kwa muda mrefu. Naomba unitoe katika Horebu na unipeleke katika nchi ya Waamori katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana akufundishe kuomba katika jina la Yesu Kristo, maana yeye ndiye mwanzilishi wa kazi njema ndani yako katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, nena na Bwana, mwambie akupe nguvu mpya ya kuruka to the next level katika jina la Yesu. Amen.
Jesus, we bless you. Rima shekereanda, rima mama yanda. We give you glory and honor, Jesus. Asante kwa ajili ya nguvu na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba utupeleke katika level ingine katika jina la Yesu, ya kimaisha na hata Bwana ya kiungu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tusaidie Bwana kuingia katika majira mapya ambayo umekusudia tuingie katika jina la Yesu, maana wewe ni mwaminifu. In the name of Jesus. Bwana, makusudio yako ni tuweze kuliitia jina lako na tuweze kututoa katika hali ambayo inatusumbua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asante kwa maana Bwana, you are taking the church to another level in Jesus name. Bwana, unapeleka dunia to another level in the name of Jesus Christ. Ili wale ambao Bwana wanajuana na neno lako na wamekuamini, unawapeleka to the next level katika jina la Yesu. Ninakushukuru, ninakuinua asubuhi ya leo, maana Mungu wa majeshi wewe ni mwaminifu. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Praise and worship. I think kwangu nimemaliza. Nataka kukaribisha praise and worship mahala hapa katika jina la Yesu. Praise and worship mtuongoze, naye mzee wa kanisa atatumalizia. May God bless you. Awafanye mazuri na awapende na awadumishe na wa move to the next level in Jesus name.